Leo kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka na jambo hili linahusisha watoto wa Diamond Platnumz. Hapa naongelea watoto wa Zari the Boss Lady ambaye kuna Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia moja kwa moja kutoka Kenya namuongelea mtoto wa Tanasha Donna. Hawa ni kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao tumepata bahati ya kuwafahamu vizuri kabisa, tofauti na yule mtoto wa Hamisa, kwa sababu mtoto yule ni adimu sana na ni mara chache sana utamwona Instagram au Snapchat na vitu kama hivyo. Lakini kuhusiana na watoto hawa wa Diamond Platnumz tunawajua vizuri kwa sababu mwaka jana Diamond Platnumz aliwakutanisha kwa mara ya kwanza kabisa kuanzia mwezi wa 12 pale, na wamekaa vizuri kabisa hapa Tanzania na wamefahamiana vizuri kabisa, na inakuwa ni combination nzuri sana kumwona mtoto wa Diamond Platnumz aliyezaa na Tanasha Donna akikutana na watoto wa Zari the Boss Lady, anakuwa ni mchangamfu na vitu kama hivyo, na wanaishi kwa upendo sana, kwa sababu kuna video mbalimbali tumeziona namna ambavyo Tiffah anamlea vizuri mtoto wa Tanasha Donna, anamtreat vizuri kama mdogo wake na vitu kama hivyo, na huwa wanafurahi sana pale ambapo wanaenda kukutana. Lakini kuna kitu kipya ambacho kimeibuka na watu wengi wanamshauri Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna itabidi wafanye juu chini, wafanyie kazi hili jambo pamoja na ushauri ambao Watanzania wanawapatia hii familia. Bana, kuna hii hapa video mpya kabisa ambayo Tanasha Donna ameposti jana, na video hii inamuonesha mtoto wa Tanasha Donna akiwa mpweke kabisa na vitu kama hivyo. Unajua sifa moja kubwa kabisa ambayo mtoto wa Tanasha Donna anayo ni utulivu. Ni utulivu ndio sifa ambayo mtoto huyu anayo, na kuna video mbalimbali ambazo tumetazama na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kwamba mtoto huyu akiwa peke yake anakuwa amepoa sana, anakuwa ni mtulivu sana, tofauti kabisa na mtoto huyu pale ambapo anajichanganya na anakuwa na watoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Hapa kuna Tiffah pamoja na Nillan. Naseeb Junior ni mtulivu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanamshauri Tanasha Donna kwamba wasipokuwa makini au Tanasha Donna asipokuwa makini, mtoto huyu anaweza kuchelewa sana kuongea, kwa sababu ni mtu ambaye anajifungia sana ndani, mara nyingi sana anakuwepo ndani kwa Tanasha Donna mule ndani, hivyo inakuwa ni ngumu sana kujichanganya na watoto. Na unajua mtoto yeyote ambaye hajichanganyi anakuwa anachelewa sana kuongea. Hivyo kipindi kile ambacho Naseeb Junior alipoanza kukutana watoto za The Boss Lady kidogo akaanza kuongea sana, akaanza kujichanganya, na watu wengi wakasema hili ni jambo zuri. Sasa hii hapa video ambayo ameposti jana Tanasha Donna inamuonesha tena mtoto huyu ni kama ameanza kupoa hivi, ameanza kutulia na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema mtoto huyu anahitaji ule uchangamfu wa Tiffah pamoja na Nillan, zile kelele za Tiffah pamoja na Nillan. Hivyo wanaomba kwamba kwa mfano ikiwa ni likizo yoyote ya mwezi wa 6 au mwezi wa 9 au Disemba, wanamwomba Tanasha Donna aweze kumpeleka mtoto huyu moja kwa moja nyumbani kwa Zari the Boss Lady ili aweze kufahamiana vizuri, lakini pia aweze kuchangamka sana kama vile ambavyo ilivyokuwa mwezi wa 12 alipokuja hapa Tanzania. Na watu wengi wanaomba hivi ili kutengeneza urafiki mzuri kati ya watoto na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanaliomba sana, kwamba sasa hivi ikipatikana likizo yoyote mtoto huyu itabidi aweze kwenda nyumbani kwa Zari the Boss Lady, au watoto wa Zari waweze kwenda kwa Tanasha Donna waweze kuenjoy vizuri kabisa. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika ushauri wako kuhusiana na jambo hili. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana.